Watandaza kakangu ambaye niko hapa kwa sababu yake, alinialika tuje tusherekee pamoja miaka 100 ya katika zile shule za zamani zilizoanzishwa na wamishonari. Kwanza kabisa nikimtambua Cabinet Prime Secretary Musalia Mudavadi, my old friend in the NASA those days. Lakini watu wanasema mavi ya kale hayaachi kunuka. Hiyo utaichukua utatafsiriwa na Fesoli. Mimi leo I am happy today because when people were celebrating about the old school like Nairobi School ambayo ilibuniwa 1906, ambapo Musalia Mudavadi Prime Cabinet Secretary is an alumni wa pale. Sisi tunajivunia Waa Boys ambayo iliundwa 1923. So the question is, je, ile Nairobi School na Waa ziko sawa? The answer is wrong. And Ezekiel, waziri huko hapa leo utatuambia, are you giving us Waa ikuwe national school so that we can compare those old schools za Kenya, kina Friends Kaimosi ambazo zilitengezwa wakati huo, Dr. Krapf ile ya Rabai na ino Waa ambayo watu wengi, our professors wale wako na masters wengi katika jamii yetu ya Wadigo, ya Mijikenda, ya Waduruma, wote kwa jumla walitoka Waa. Hapo ndio zizi la elimu lilipoanza kwa hino pwani yetu. Kweli si kweli? Sasa ikiwa ilianza wakati huo, kwa nini sisi tuwe tubaki nyuma? Tuwe mpaka sasa tunataka tuwe omba omba? Hatutaki kuwa omba omba, tunataka serikali itushike. Nataka niseme elimu ni muhimu sana kwa wazazi na wanafunzi, because ulimwengu mzima umegeuzwa ama umekuwa transformed because of knowledge. And knowledge is about education. Nelson Mandela one time said, the strongest weapon to change the world, it is education. Kama una elimu, hata Kurani imesema wanaojua na wasiojua wako sawa? Jibu litakuwa hawako sawa. Kwa hivyo tunasema elimu ndio urithi wa kuwapatia watoto wetu. Sisi hatuna mashamba, hatuna rasilimali kubwa, hatuna uwezo, lakini ukimpatia mtoto elimu, you have invested in an investment ambayo itaweza kukuletea matija hata siku za usoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nikijivunia ya kwamba Waa High School imeweza kutoa mwanamke wa kwanza wa kike akiwa MCA ndani ya Kwale County. Na pia leo nimesimama hapa kama kiongozi walio wengi ndani ya bunge nikiwa namwakilisha Mheshimiwa Spika ambaye hakuweza kufika hapa siku ya leo. Sisi tunataka kukupatia surety mstahiki gavana ya kwamba sisi kama wabunge tutafanya kazi na wewe. Na kufanya kazi na wewe ni kusema ya kwamba iwapo utaongeza milioni 500 kufika milioni 600 kwa sababu ya elimu, sisi kama bunge tutakupitishia ili wanafunzi wetu wa Kwale waweze kupata elimu ambayo ni ya uhakika na wawe kielelezo cha jamii kesho katika nchi yetu. Sitaki kuzungumza mengi leo, tumekuja kwa sababu ya kusherekea. Mimi najivunia kuwa mwanafunzi wa Waa, na mimi nataka kuambia Waa, hata kama nimetoka Ramisi, lakini siwezi kusahau mahali nimetoka. Nitasimama na nyinyi kuhakikisha ya kwamba Waa imeweza kuendelea na imekuwa kielelezo cha jamii na elimu hapa ndani ya Kwale.
Boys High School. Na hatutaki yale maneno mengine garaganjina gona gomaji buge, lakini sitaki kubananganga rangu kwa sababu leo hii tumekuja kwa niaba ya Waa Boys High School. Siku hii ya leo tumesema tunasherehekea miaka 100 ya Waa High, na leo pia tuko hapa kwa niaba ya kuchangisha, kutafuta mfuko ambao utaweza kuinua shule yetu ya Waa ionekane kama zile shule nyingine. Kwa hivyo langu tu ni kuomba wale wote ambao wamehudhuria siku hii ya leo, usirudi nyumbani na pesa tafadhali. Leo tuchangie. Unaona manya, katika dini kunasemekana kuna sadaka tuljaria, na dini inasema watu wasome, ndivyo ama sivyo?
Kwa hivyo ukichangia Waa ikijengwa, hiyo pia nayo sadakatul jaria. Sawa sawa. Kwa hivyo lengo mimi ni kuwauliza leo hii tuweze kuchanga ili Waa yetu iendelee kubadilika. Nataka nimshukuru Waziri Mkuu kuja siku hii ya leo. Nataka nimshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Leo hii ametupatia waziri mkuu, ametupatia mawaziri wengine wawili, yani mawaziri watatu tuko nao hapa. Mtakazi, twashukuru rais, hatumshukuru? Sasa zile lawama mwanzo tuanze na kushukuru. Hiyo miaka mingine hatukuona maneno kama haya, lakini leo hii yani waziri mkuu amekaa pamoja na sisi na mawaziri wengine wawili. Jamani, si tuanze na kushukuru? Hata Mwenyezi Mungu anasema usiposhukuru kwa kichache hauwezi kupata na kingi. Ndivyo ama sivyo? Jamani, tushukuru kwa hichi ambacho manake pia taumanya kama ndambaze chayandedze ngayo sanda ibadilisha sino naanza na kufyola na mochifyola pia anavunja mtu moyo. Ukianza kwa kutukana yule ambaye amekuja kukujenga unaanza kumrushia madongo, atakunja mwingine auweke, manake tuonekana si watu wa shukurani. Lakini kwa sababu gavana wa jimbo la Kwale ambaye ni Mama Achani amesema anashukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kile alichokuja nacho chote kibwage, kiongezee, katutafutie vingine tuletee na zaidi, ili Waa Boys iweze kuenuka vizuri. Mimi nataka tu niseme Mheshimiwa Musalia Mudavadi pamoja na mawaziri wote ambao mmekuja kusherehekea na sisi miaka 100, nataka niwashukuru sana. Nataka pia nishukuru board ya Waa Boys kwa ile hatua ambayo wameifanya, wanafanya kazi nzuri. Profesa Bwana Matuano na timu yako, asanteni sana kwa ile kazi nzuri ambayo mnaifanya katika shule hii. Na niwashukuru kwa sababu pia nyinyi mlitambua kuna viongozi, mkafika kwangu ofisini pamoja na Mheshimiwa Chikosi, na tukawaambia mimi kama mama county, nikiwa mama wa jimbo hili, nitahakikisha tumekaa na Mheshimiwa Chikosi, harambee itafanyika, mgeni tutapata. Unaye vinota unaye? Njani.
Wetu wa heshima, leo ni siku ya furaha ambaye tunasherehekea miaka 100 katika hii shule ya Waa. Waa, wakati mzee mmoja alieleza maana yake kule, ndio nikaweza kuelewa, kwa sababu pahali natoka ni kama mshangao. Ukisikia mtu anasema Waa ni kama kitu imeshangaza yeye, anasituka, pengine anataka kupotea, kutoroka. Lakini ni shule yetu ambayo imefanya mengi katika hiyo miaka 100. Kuna wanafunzi wengi, kuna Wakenya wengi wamepitia hii shule ambaye saa hii wakati huu wanashiriki katika ujenzi wa taifa katika sekta mbalimbali. Vile niliona kuna mainjinia, kuna madaktari, kuna walimu, kuna wenye siasa, hata MCA wetu alipitia hapa, mbunge wetu wa Garsen alipitia hapa, rafiki yangu ambaye nimekuta leo hapa, Profesa Kure Kabianga alipitia katika kwa hii shule. Na vile vile mgeni wetu wa heshima, kwa shule ambaye matokeo yake ya mitihani ya kitaifa imeimarika, wanafanya mzuri, ni hii shule ya Waa. Lakini tena tunaeleza wao kwamba kuna nafasi ya kufanya hata vyema zaidi, kwa sababu kwa mtihani ya last year Waa mean score yao ilikuwa 5.2 na waliweza kutuma wanafunzi 37 kati ya wale walifanya mtihani 164 katika vyuo vyetu vikuu. Wamenihakikishia ya kwamba ile mtihani ambaye tunaandaa matayarisho yake katika mwaka huu watapeleka hata wengi zaidi katika vyuo vyetu vikuu na TVET institutions, kwa sababu wanataka kufika mean score ya 7. Mko tayari kufika hiyo mean score? Tunaombea watoto wetu wafike hiyo. Kwa hivyo vile vile Mheshimiwa Mkuu, Waziri Mkuu, tumeona ile vifaa ambayo inatakikana kule, shule imenenepa, watoto wameongezeka. Ile mwaka ngine walikuwa 800, leo tukiongea hivi tuna watoto 1164. Kwa hivyo ile dorms na ile vifaa ngine Madarasa inahitaji kuongezwa na ngine kupanuliwa, na mimi waziri mkuu kutuagiza bila shaka katika idara ya elimu tutasaidiana pamoja na viongozi na board of management ya hii shule kuhakikisha ya kwamba tumefanya ile ambaye serikali ya William Samoei Ruto inataka sisi tufanye, ndio hii shule iweze kupata ile vifaa ambaye inatakikana.